Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Adabu ya tatu, ukiwa ndio ujumbe wetu wa leo. Haki ya tatu apasayo kufanyiwa jirani, ikramuhu biisdai lmarufi walkhairi ilaihi, kumkirimu jirani kwa kumfanyia yaliyokuwa mema na kumfanyia kheri jirani yako. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, ya nisaa almuslimati la tahqaranna jaratu lijaratiha walau firisna shatin, enyi wanawake wa Kiislamu, asipatikane jirani kumdharau jirani mwenziwe, asimdharau jirani mwenziwe ijapokuwa kwa kumpa zawadi ya kwato ya mbuzi. Na hii ni kinaya, lakini firisna shat, firisna hii ni kwato ya ngamia, lakini imetamkwa shatin mbuzi mubalagha, kwa sababu ni ile kutilia mkazo, kwa sababu kwato ya mbuzi haina thamani kwa chochote, lakini kama hauna cha kumpa jirani yako, basi hata hiyo ambayo haina thamani, kwa sababu ya umuhimu wa ujirani. Na huyu alikuwa ni mama wa Kiislamu, anazungumzwa mama wa Kiislamu, panazungumzwa mama hapa na Mtume wa Kiislamu. Hili jambo aliangalia, maanake mara nyingi hii mitihani ni kwa kina mama, ndio maana akaelekezwa kabisa mwanamke hapa, ya nisaa almuslimati, enyi kina mama wa Kiislamu. Kwa hiyo mama zangu na sisi wote Waislamu kwa ujumla, tuangalie haki na tufanye ikram, wema kwa kuwasaidia majirani zetu. Na kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abi Dharri pale aliposema Mtume, ya Aba Dharri idha tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha wa taahad jiranaka. Aba Dharri, we pindipo utakapopika mchuzi, basi ongeza maji yake, maji ya mchuzi huo, alafu muandalie pia jirani yako katika sehemu ya ule mchuzi. Kwa hiyo kuongezwa kwa maji ni kwa sababu ya kujua kwamba yuko jirani, ili naye apate. Allah subhanahu wa ta'ala atupe imani hii na atupe ujirani huu wa kweli kabisa. Na huu ndo Uislamu unavyoijenga jamii. Ukitaka jamii ijengeke, basi ishini katika Uislamu, mtaona uzuri wa jamii inavyotakiwa iishi. Na kauli yake Mtume kwa Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, lamma qalat lahu inna li jaraini, Bibi Aisha pale aliposema kwamba ya Rasulullah, nina majirani wawili mimi, fa ila ayihima uhdi, basi yupi nimpe zawadi? Mtume akamwambia ila aqrabihima minka baban, yule ambaye yukaribu mno na wewe mlango wake, yule aliyekuwa karibu mlango wake, basi huyo ndo anza naye, kisha atafuata mlango unaoendelea wa mbele yake. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.